Ni mwezi March tarehe 5 ya mwaka 2021, rapper Drizzy Drake alikuja na Scar Hours 2 EP mara baada ya ile mwaka 2018 Scar Hours ya kwanza ilikuwa na jumla ya tracks 2 bet. Scar Hours hii ya 2 ambayo ilitoka mwaka huu mwezi March ilikuwa na tracks 3, What's Next, Wants and Needs ambayo yupo na Lil Baby and Lemon Pepper Freestyle ambayo yupo na Rick Ross. Ilifanya vizuri sana EP hii kwa kiasi chake, mapokezi yalikuwa ni makubwa na ilikuwa ni kuelekea kuiachia sasa albamu yake iitwayo A Certified Lover Boy. Sasa rapper kutokea 254 nchini Kenya, Khaligraph Jones ameamua kuchukua mdundo wa single inayopatikana kwenye Scar Hours 2 EP ya Drake itwayo Lemon Pepper Freestyle ambayo alimshirikisha Rick Ross na kutumia kwenye single yake mpya ambayo inaitwa Protect African Hip Hop Lemon Pepper Freestyle. Na hii ni kazi mbichi imetoka siku hii ya leo na ni freestyle kama yeye ambavyo ameweza kuita, na vitu muhimu ambavyo ameweza kuvizungumzia humu ndani ni pamoja na kudai kwamba amekuwa akizushiwa taarifa za uongo juu yake ambazo hazina ukweli wowote, apewe heshima ambayo anastahili kwenye game la muziki wa Kenya, anashine kwenye kila future ambazo anapewa na wasanii mbalimbali na pia kazi zake mwenyewe, na anaamini kuna watu ambao wanachukia hilo. Amezichana pia blogs mbalimbali ambazo zinamzungumzia kwa mabaya tu, ila kuhusiana na mambo ambayo ni mazuri yake hawayasemi na akaushia, na pia kuweka wazi kwamba anachukizwa sana na kitendo cha kushindanishwa na rappers wengine kwa Kenya. Hapa anamaanisha kwamba yeye ni rapper ambaye ni mkubwa kuliko rapper yoyote. Ameweka wazi pia kwamba yeye ndiye sababu anaoifanya rap ya Kenya kuonekana bado ipo hai, kutokana kwamba kuna rappers wengine anaona kama hawafanyi vizuri hivi. Amewachana wanaoupa nafasi muziki wa amapiano kwa nchini Kenya na baadhi ya artists pia ambao wanaufanya, na si kwa Kenya tu, Afrika kiujumla, kama single yake ambayo amesema kwamba Protect African Hip Hop. Kwenye hii track ameiona kama amapiano ni trash music kutokana kwamba imekuwa ikichukua nafasi sana katika mataifa mbalimbali kwa hapa Afrika, na domination ya huu muziki umekuwa ni mkubwa sana kila kukicha. Kitu kingine ambacho ni kikubwa na huenda kikana reaction baada ya muda fulani ni kumchana rapper Cassper Nyovest ambaye ni muda sana ameacha kufanya muziki wa rap na kufanya muziki wa kwa nyumbani, yani amapiano. Na kwenye hii track amesema kwamba anajua Cassper ni rapper mkali sana na ana mafanikio makubwa sana kwenye muziki na ni tajiri, lakini inabidi arudi kufanya game ya rap, maana hawezi tena kukaa naye kwenye meza moja, ila anamheshimu kwa ukubwa wake na level yake kimuziki, lakini yeye ni kama tu ametumwa na mashabiki kumuuliza ni lini atawapa kazi bora kama alivyofanya kwenye single itwayo Tito Mboweni. So haya ni baadhi ya mambo ambayo ameyazungumzia rapper Khaligraph Jones kupitia Protect African Hip Hop Lemon Pepper Freestyle. Single hii ambayo ni freestyle ameitoa siku hii ya leo Disemba 24 kuelekea kula pilau la Christmas, na ameamua kuja na kazi mpya kwa ajili ya mashabiki zake. Na kama ambavyo nimekupatia baadhi ya mambo ambayo yanapatikana humo ndani, huyu jamaa ana lengo la kuwafanya artists ambao wamekimbia game ya rap waweze kurudi kufanya rap, lakini pia kujikubali kutokuruhusu muziki kama amapiano kuweza kuchukua nafasi katika mataifa mbalimbali na watu kusahau kabisa kufanya kazi ambazo walikuwa wakizifanya na kufanya trend music. Lakini pia humo ndani amejitapa ni rapper mkali apewe heshima yake na mengine pia. Na before hajaachia kazi hii siku ya leo masaa 13 yaliyopita, kupitia Insta story hapo hapo aliandika ujumbe huo: wasanii wote wa Kenya inabidi waungane kwa pamoja kuweza kushindana na mimi kwenye versus battle, na bado inabidi waoge wote, mnapenda playback sana. Na hizi zilikuwa ni kama tambo tu kuelekea kuiachia kazi yake hii mpya. Kama ujuavyo pia versus battle kwa sasa imekuwa ikichukua nafasi sana. Imezungumziwa mara baada tu ya Jay-Z kudai kwamba hakuna rapper yoyote ambaye anaweza kushindana naye kwenye versus battle, na Khaligraph Jones pia ameamua kupita huku, and now Lemon Pepper Freestyle ameweza kufanya freestyle kwenye mdundo huo kwa kuita Protect African Hip Hop. It's your time now kuweza kusikiza kazi hii mpya ya Khaligraph Jones. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.